Ubalozi wa Kuwait nchini umekabidhi visima viwili vya maji vyenye thamani ya shilingi milioni 12 kwa shule ya msingi Barafu na shule ya sekondari Mburahati. Akizungumza katika uzinduzi huo, balozi wa Kuwait nchini Tanzania Jassim Al-Najim amesema kupitia mradi huo wamedhamiria kuondoa changamoto mbalimbali za maji hapa nchini na pamoja na shule za Dar es Salaam. Mradi huo pia utazihusisha shule za mkoa wa Tanga na Zanzibar.
Yafaa kueleza kuwa ubalozi wa Kuwait umezindua mradi ambao unaitwa Kisima katika kila shule, na katika kipindi cha miezi 4 ubalozi wa Kuwait umechimba visima vipatavyo 30 katika maeneo mbalimbali ya nchi hii.
هذا البئر مثلا تكلفته.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Barafu, Isidori Kabasa, ameushukuru ubalozi wa Kuwait na taasisi ya Tanzania Holy Quran Memorization Charitable Trust kwa kuratibu mradi huo na kuukamilisha.
Umeondoa usumbufu mkubwa sana kwa wanafunzi, walimu pamoja na jamii inayozunguka shule katika kutafuta maji wakati maji yanapokuwa adimu. Tunaomba shukrani zetu hizi nyingi sana za dhati mzipokee kwa mikono miwili kwa msaada wenu mliotupatia wa maji hapa shuleni, kwani imekuwa ni faraja kubwa sana kwa shule. Pia shule bado ina changamoto nyingi ambazo bado zinaikabili shule, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa ofisi ya walimu, upungufu wa samani, uchakavu wa sakafu za madarasa, uchakavu wa maktaba, kuta za madarasa na ukosefu wa vifaa vya kufundishia.